Na nilikuwa ninaona hiyo msafara kama ile ilikuwa ya Joseph. Hawa watu wakiwa wameshikwa, wamefunganishwa, mmoja mbele, mwingine nyuma, mwingine nyuma, mpaka pahali mrefu sana. Hata pahali mnasikia huko Amerika, kuna Amerika ambao ni weusi. Hata hao walikuwa slaves, walikuwa wameshikwa nyara, wametekwa nyara, wakaingizwa kwa mameli, wakapelekwa pahali ambao sio kwao, nchi ambaye haikuwa yao, wakapelekwa huko kufanya kazi ngumu, kazi ngumu. Nikaona au neno la Mungu lilikuwa linanifunulia, likaniambia hawa watu uko na uwezo wa kuwasaidia, uko na nguvu ya kuwasaidia. Ni kwa sababu wengine ni watu ambao wako close sana na sisi, ambao wameshikwa. Wengine watoto wetu, wengine ni wazazi wetu, wengine ni marafiki zetu. Wote wamefungwa minyororo, lakini wewe bado hujafungwa mnyororo. Wengine wamefungwa minyororo ya hospitali, wamelazwa huko hospitali, sio mapenzi yao, lakini walivamiwa na yule mwovu shetani, akawashika, akawateka nyara, akawafunga nira, akawafunga minyororo, akawafunga kamba. Sasa anawaelekeza pahali ambao wao wenyewe hawakuchagua. Nikaona tukiambiwa tuko na nguvu na uwezo, ni kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana. Tunatembea pahali popote pale ambapo tunataka. Biblia inasema tumepewa nguvu na mamlaka juu ya huyo mwovu shetani. Na vile mnaona tukiambiwa tu tukatakate au tuingilie, tupigane vita vya kiroho, hapa ndipo unastahili kuingilia, hapa ndipo tunaingilianga. Unaona hiyo msafara ya watu wetu, unaona pengine bwana zako, bwana zetu wako huko, wake zetu wako huko, watoto wetu wako huko, na wamefunganishwa hivyo wakipelekwa kuzimuni. Ndugu yangu na dada yangu, tumepewa nguvu na mamlaka ya kuangusha hiyo minyororo yote ya shetani. Na wakati tunapoingia katika vita vya kiroho, hebu tuwe tunaingia vita bila huruma. Ni kwa sababu hata adui hana huruma. Tunamrarua, tunamshibua. Ni kwa sababu ameteka wale ambao wanastahili kuwa katika nyumba la Baba wakiabudu. Mungu ni mwema, ni kwa sababu siri nyingi tumeshapewa. Tumeshapewa. Unaweza imagine mtu ambao unampenda sana amelazwa hospitali, huyo ni kama ameshikwa na amewekwa nyororo, amewekwa fungo, anaelekezwa kwenye kifo. Wewe mpendwa wangu, uko na nguvu na mamlaka, umepewa na Bwana. Na wakati Yesu alikuwa akienda, alisema sitawaacha vile, bali nitampatia nguvu ya kuweza kumenyana na huyo ibilisi shetani. Tuko na kazi mingi wapendwa, hata kama mnajiona mkiwa wachache, tuko na kazi mingi ya kupigana na yule mwovu shetani, na tuko na uwezo na nguvu ya kuwatoa huko, na hiyo linatoka katika jina la Yesu. Hiyo ndio nilikuwa naona, na Bwana ni mwema. Ni kwa sababu hata hawa wangetaka kuwa katika nyumba ya Bwana wakiabudu kama vile wewe unaabudu, lakini wameshikwa nyara. Wewe uliopo hapa, fight for them, fight for them. Ufunge kula, uombe ili wakafunguliwe wakaingia katika nyumba la Baba. That is one of the reasons you are called. We are not called here to come and sit, listen to the word and go home. No, tumeitiwa vita vya kiroho.
Na hizo vita vya kiroho ndiye tunastahili tujue vile tunastahili kuzipigana. Ni kwa sababu adui hajakuja kupepeleza, amekuja kuua, amekuja kuharibu. Hebu nitolee hiyo tafadhali, hiyo inasema tweet tweet tweet. Onieko. Haleluya, haleluya. Mimi ile kazi naona nimepewa na Bwana, hata sijui kama nitaimaliza, na ingine mimi sionangi kama ni mingi sana, ni mingi sana. Hata wakati wa kufanya hiyo kazi yote mimi ni naona kama inakuwa kidogo sana, because I've been given so many things. Niombee huyu, niombee yule, ni intervene for that one, niombee huyo, kazi mingi sana. Na wakati tunaomba asubuhi, usikose jambo la kuambia Mungu, usikose jambo la kueleza Mungu. Be ready to fight and fight. Okay, ningetaka leo tuwe na mafundisho. Leo si mafundisho ya kusema haleluya sana, lakini ni mafundisho ya kujua neno la Bwana. Kama vile neno lilikuwa likisema wakati wa Sunday, lazima tuwe tunaingia katika mafundisho ya Biblia, mafundisho ya Bwana. Nilikuwa nataka tujue au mafundisho kuhusu watu wanaitwa viumbe, viumbe vya Mungu. Wakati mwingine tunaibanga tunasema viumbe vyote vinakuta. Tunaibanga aje? Mimi si muibaji. Mama Collins, iba kidogo tu.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Au mchungaji, iba tu kidogo tu. Viumbe vyote
Viumbe vyote vinakuabudu.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu.
Ni wewe Viumbe vyote vina
Wewe Mesia, ninainama mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakuabudu. Wewe Mesia. Okay, hiyo viumbe ndiye nataka tuangalie hizo viumbe ni nini, kwa sababu tunaiba na ni mzuri sana tunaiba na tunazijua, na habari ya kujua hiyo viumbe zilitoka wapi. Tukiangalia kutoka Biblia from Genesis 1 verses 1, it says, and God created heaven and earth. Sitaki tuende and Mungu akaumba mbingu. Nataka kwanza tufikishe hapo. Hiyo mbingu aliumba ilikuwa na nini? Hiyo mbingu aliumba, moja ya vile vitu aliumba vya mbingu ni nini? Collins, tutasemezana. Kitu moja ya mbingu aliumba ni nini? Haya, hakuna mtu anajua. Eh? Sema tu, pengine ni hiyo unataka huyu, na sitakuuliza ni nini hiyo moja ya mbingu aliumba. Ah, nyota, very good. Hiyo ni nyota, unaona na ulikuwa unanyamaza. Nini ingine ya mbingu aliumba? Mama Collins, nakuona hata ukiinama nakuona. Tupe moja tu, moja tu. Mwezi, aha, ingine sun. Okay, hizo zote aliziumba na zikapendeza sana, lakini iko moja aliumba. Aliumba viumbe vile vilikuwa vinainama vikiinukaga. Amen. Hizo ni malaika wa Mungu. Nataka tuangalie habari ya malaika wa Mungu. Wakati ule tunasoma inaitangwa aje roroje.
Angelology ni kusoma habari ya malaika wa Mungu. Na Mungu akipenda, baada ya mafundisho haya tutakuwa tukijua malaika walitoka wapi, malaika ni nani, malaika tunastahili kuwachukulia aje. Kuko ingine inaitwa demonology. Demonology ni kusoma habari ya demons. Demons ni nani? Hao walitoka wapi? Wanatuadhiri na njia gani? Tuna ingine inaitwa satanology. Satanology ni kusoma habari ya shetani. Shetani ni nani? Ni kwa sababu wakati mwingine tunachanganya shetani na demons au pepo na shetani, na hawa sio kitu kimoja. Lakini baada ya kusoma tutajua ni nini hiyo. Angels kwa njia lingine ni messengers, na waliumbwa the first day of the creation of this universe. Ndio maana tumesoma huko au tumejua habari ya, yani tumesoma Genesis 1 verse 1 ya kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia. Hawa malaika sio watu, ni roho. Malaika ni roho, sio kitu ambayo ni touchable, si kitu kama unaweza shika. Na malaika hawakuweko just as God was there from the beginning. Malaika ni kuumbwa, waliumbwa. Lakini tukiangalia kama Roho Mtakatifu alikuweko na Mungu kuanzia mbele kabisa, kuanzia Mungu akiweko, Roho wa Mungu alikuweko. Yesu Kristo alikuweko tangu mwanzo wa Mungu. Kwa hivyo Yesu hakuumbwa, Roho Mtakatifu hakuumbwa, lakini malaika wa Mungu waliumbwa just from the beginning. Amen. Tukisoma Nehemiah 9 verse 6. Sijui sister yule alikuwa ananisomeanga ako wapi? Nehemiah 9 verse 6. Inasema aje? Blessed be your glorious name, and may it be exalted above all blessings and praise. You alone are the Lord. You made the heavens and the highest heavens and all their starry host, the earth and all that it is on it, the seas and all that is in them. Tusomewe hiyo mstari wa 6. Nehemiah, Nehemiah, Nehemiah. Tutaenda tu polepole, hakuna bio.
Nehemia 9.
Mstari wa 6.
Nehemia 9 mstari wa 6 inasema hivi: Ezra akaomba sala ifuatayo: wewe pekee yako ndiwe Mwenyezi Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na jeshi lake lote.
Okay, mbingu na shikisha tu hapo. Alifanya nini? Aliumba mbingu na jeshi lake lote. Malaika ni jeshi la Mungu ambaye iliumbwa na Mungu on that day when God was creating heavens. Malaika wanajigeuza kuwa kama binadamu. Tumeona Malaika ni messengers, ni watu wa kutumwa. Watu wa kutumwa. Do this, do this. Wanatumwa na Mungu yeye mwenyewe. Mungu ndiye anawatumia kuwatuma waende pahali fulani, waende pahali fulani. Okay, niko na swali lingine. Nani anaweza niambia malaika ametajwa wapi katika Biblia? Moja tu. Hiyo ni nyepesi na nafikiri kila mtu atajua. Ametajwa wapi? Madam Pius. Aya, niulize wasomi. Collins, umewahi sikia malaika akitajwa katika Biblia? Ndio au la? Hii inaonekana ni ngumu. Malaika wametajwa mara mingi sana katika Biblia. Wakati gani mchungaji? Wakati wa Yesu kusaliwa. Very good. Wakati wa Yesu kusaliwa kukawa na malaika alikuwa anaitwa Gabrieli. Gabrieli akatumwa akaeleze habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Haya, huyo ni mmoja alitumwa. Kwa hivyo tuna ushuhuda ya kwamba malaika walitajwa katika Biblia. Hapo hapo kwingine, wakati wa Yohana kuzaliwa. Kwingine, wakati wa Yesu kubatizwa, wakati wa Yesu kubatizwa kulitumwa malaika hapo. Aha. Hiyo alikuwa Roho Mtakatifu, alikuwa Roho Mtakatifu. But now we are talking now. That is, yes. Angel Michael. Aya, ni sawa sawa, Brother Dungu, tueleze. At the end of this lesson tutajua mambo mengi sana kuhusu malaika wa Mungu.
Okay, sasa tunaanza na mmoja. Kuna Angel Michael mwenyewe. Inaonekana pale kwa kitabu ya kuna pale mtaona Angel Michael walikuwa wanapigana na shetani na alikuwa anapigania ile mwili ya Musa. Hiyo iko
Wachana na pahali imetoka.
New Testament, New Testament. Alafu kuna malaika wako hapo Revelation.
Revelation.
Kuna malaika wa the good news, ile alikuwa anapeperuka akisema the word of God. Alafu kuna Angel Gabriel na yeye anaonekana wakati wa Danieli. Wakati Danieli alikuwa anaomba juu ya ile 70 weeks, ni 70 years. Ile ya Israeli walikuwa wameshikwa mateka. Kuna pale unaona Angel Gabriel alikuja kumpatia wisdom. Alafu kuna pia malaika walikuwa pale kwa kuna pale Ezekieli. Ezekieli wakati aliitwa na Mungu, wakati alienda huko mbinguni, kuna pale utaona aliona malaika the seraphim na cherubim.
Okay, fikisha utawamalizia hawa wengine. Ni kama utasoma yote. Tumeshukuru sana, umesoma Biblia kweli kweli, na tunashukuru. Na hayo yote amesema ni kweli. Kuko na thibitisho ya kwamba malaika walitumiwa wakati wa Bible, yani wakati wa Biblia. Na in the Old Testament malaika wametajwa mara 108 times in the Old Testament. Na in the New Testament 165 times has been recorded in the Bible in the New Testament. Now, malaika hawakufi, They don't die. Ni kwa sababu ni viumbe ambao vimeumbwa na Mungu. They don't die. You need not to worship malaika. Hustahili kuomba malaika. Hata tumeona wakati mwingine katika Biblia wale ambao walikuwa wamepata utembeleo wa malaika walikuwa wanataka kupiga magoti wamuworship, lakini malaika wakawaambia, usituinamie, sisi tu ni watumwa wa Mungu. Kwa hivyo hata wakati ule tunaomba tusieleze, tusiinamie malaika. Hata akikutembelea kwako usimuinamie, kwa sababu yuko yule Mungu ambaye anastahili kuinamiwa, yule ambaye ametuma huyu malaika. So angels are not to be worshipped, but you are supposed to listen to the message that they have brought to you. Ile ujumbe ambao wamekuletea usikilize mzuri. Kama iko na jambo ungetaka kusema, useme kwa Bwana Mungu wako, but don't worship them. Malaika waliumbwa mara moja wote wote. Hakuna ambaye waliumbwa mbele, wengine wakaumbwa katikati, wengine wakaumbwa mwisho. Wote, na ni wengi sana, waliumbwa mara moja. They were created on one time and they live in heaven. Malaika wanakaa mbinguni, ila tu wakati ule wametumwa kwa binadamu. Na katika kitabu cha Revelation tunaona hawa malaika kila asubuhi wakiinama, wakiinuka, wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu. Kuko na mambo mengi, kuko na mafundisho mengi sana kuhusu malaika ambaye hayatoki kwa Biblia, na haya mafundisho yote yengine ni matopotofu sana, yengine they are not correct, they are not biblical. But what does the Bible say about these angels? The angels, they are above human. Uwezo wao, knowledge yao, hekima yao iko juu ya binadamu, lakini iko chini ya Yesu. They are not like Jesus, they are not like Holy Spirit, they are not like God. But they are lower than Jesus, but higher than human. Positions and offices of angels. Kuko na ofisi kadhaa za malaika wa Mungu. Ofisi moja iko wakati tunaimbanga, tunasema tunaungana na makerubi na maserafi, si ndio tunaimbanga hivyo? Anataka niimbiwe kidogo.
Makerubi twakuabudu.
Tuendelee, tuendelee.
Baba uliye mbinguni, Mungu wetu twakuabudu.
Tunaungana
Twaungana na maserafi makerubi twakuabudu.
na maserafi na makerubi Twakuabudu. Amen. Hawa tunaungana na wao ni nani? Hawa tunaungana na wao ni malaika. Na hawa malaika kuko na wale ambao wanaitwa maserafi na wengine wanaitwa makerubi. Tunaziona wapi hiyo katika Biblia? Genesis 3. Tuingie katika Mwanzo 3 ili wakati wa ule tutakuwa tukiimba hivyo tunaingia kilindini, tunajua ni nani tunaimbia. Genesis 3, Mwanzo 3 mstari wa 24.
Mwanzo 3 mstari wa 24. Aliye na Biblia ya Kiswahili, yangu ya Kiswahili inasema, ya Kiingereza inasema, "And he drove the man out. He placed on the east side on the Garden of Eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree of life." Tusomee mchungaji.
Katika kitabu cha Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wa 24 nasema hivi: alimfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliokeuka huko na huko kulinda njia iendayo kwenye mti wa uzima.
Okay, kulinda njia ambaye inaendaye kwa njia ya uzima. Twende kwa Revelation 4. Verse 6. Revelation 4 verse 6.
Funuo 4 mstari wa 6 inasema hivi: mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo angavu kama jiwe ling'aalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kulizunguka kulikuwa na viumbe hai wanne. Viumbe hao walikuwa wamejaa macho mbele na nyuma. Kiumbe wa kwanza alikuwa kama simba, na wa pili kama ng'ombe, na wa tatu alikuwa na sura ya mtu, na wa nne alikuwa kama tai anayeruka. Viumbe hao wanne walikuwa na mabawa sita kila mmoja, na walikuwa wamejaa macho ndani na nje, usiku na mchana bila kupumzika huimba, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja.
Okay. Aliyeko, aliyekuwa na atakayekuwa, atakayekuja. Walikuwa wanaimba hivyo continuously. Hawa ni makerubi. Revelation 2 hiyo 5, Revelation 5 mstari wa 14. Revelation 5 mstari wa 14.
Ufunuo 5 mstari wa 14. Ufunuo 5 mstari wa 14 nasema hivi: na wale viumbe hai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka kifutifuti wakaabudu.
Yes, hawa viumbe wanne hawa ni makerubi, na ndiye maana unasikia wimbo ikisema tunaungana na wao makerubi na maserafi tukiabudu Bwana. Tuone hawa serafi naye ni nani? Hawa malaika wanaitwa serafi ni nani? Hawa they are the burning ones. Ni kama wanaitwa burning ones. Tunaona kutoka kwa Isaia 6 mstari wa kwanza. Isaia 6, tuone serafi ni nani, waserafi ni nani. Isaia 6 mstari wa kwanza.
Isaya 6 mstari wa kwanza.
Ndio. Na unaweza soma ukiwa tu umekaa chini, juu ni mafundisho mengi, utakuwa ukisimama mara mingi.
Amen. Inasema mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia, Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari. Pindo la vazi lake lilienea hekaluni kote mbili, na juu yake walikuwa wamekaa malaika. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, mawili ya kufunika uso, mawili ya kufunika mwili, na mawili ya kuruka.
Okay. Hebu tuone mstari wa pili kwa translation nyingine inasema nini? Collins, yako inasema nini mstari wa pili? Kukawa na walisimama maserafi. Okay, fikisha tu hapo. Hiyo serafi ndiye nilikuwa nataka kulitafuta. Hawa walikuwa maserafi. Unaona hawa maserafi na wakerubi walikuwa wako katika kiwango juu sana. Walikuwa wanatumiwa na Mungu kwa kuworship the living God. Na ndiyo maana tunaunganana na wao wakati wa ibada yetu, ili tumwabudu huyu Mungu kama vile hata wao walikuwa wanamwabudu. Tuinamie Mungu kama vile walikuwa wanamuinamia Mungu. Tumu-exalt Mungu kama vile wana exalt Mungu. Kwa hivyo wakati tunaimba hiyo wimbo, hatukuangi tumekosea. Tunaunganama pamoja na wao kushiriki katika ibada hata ile iko katika mbinguni, ile ambaye malaika wanaabudu. Tuko na another office called Michael, Mikaeli. Kama vile brother yetu ametuambia, Mikaeli ni kama yule alikuwa ni kama Mungu. Na Michael alitumwa mara mingi sana. Tuko na Gabrieli. Huyo Michael tunaweza pata kutoka kitabu cha Danieli 12. Kama unaandika Danieli 12 mstari wa 1 na Danieli 10 mstari wa 13 na Danieli 10 mstari wa 21. Ukienda kusoma haya utajua Gabrieli alikuwa nani, alitumwa. Kama huyu Gabrieli alikuwa hata ndiye, nataka tusome pahali moja, ndiye alitumwa kupigana na Ibilisi Shetani wakati aliasi Mungu. Wakati aliasi Mungu. Hebu tuone kama ndiye iko katika kitabu cha Revelation 12 verse 7. Let me see whether yes, Revelation 12 verse 7. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back. Mstari tu wa 7.
Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema, kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo chokaa, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake.
Yes, Mikaeli ndiye alipewa hiyo kazi ya kufukuza shetani, ya kupigana na yeye na kumwangusha na kumrudisha huku chini. That was Michael. And Michael was a very powerful angel. Alikuwa malaika wa nguvu sana. Alikuwa anatumwa ili kutetea haki na kutetea utakatifu. Na ndiye maana alitumwa huko akapigana na ile ibilisi, akaiangusha na akaimaliza. Let's also see another verse. Haya, tumeona haya. Nilimwambia tuko katika darasa, pengine hakuna pahali ya kusema haleluya.
Lakini akiangusha unasema haleluya. Malaika akiangusha tunasema haleluya. Angels inatusaidia aje au wanatusaidia aje? Angels, malaika, they protect and guide us from harm. Wanatulinda na kutuzuia kuingia kwa shinda. Tusome mstari moja, Psalms 91 verses 11. Psalms 91 verses 11. Inasema nini, mchungaji?
11, Zaburi 99 mstari wa 11 inasema hivi: maana Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde popote uendapo. Tuendelee.
Yeah.
Na 12 inasema, watakuchukua mikononi mwao usije ukajikwaa kwenye jiwe. Utakanyaka simba na nyoka, utawaponda wana simba na machokaa. 14. Mungu asema, nitamwokoa yule anipendaye, nitamlinda anaye nitambua.
Okay. Hiyo inatufunza malaika wanatumwa kutulinda na kutuzuia kutoka kwa hatari. Ukisoma hata Mathayo 18 mstari wa 10, Mathayo 18 verses 10, utaenda kusoma hivyo. Genesis 19 mstari wa 15. Hebu tusome hiyo Matthew 18, juu it's a New Testament. Matthew 18 verses 10. Kwa Biblia yangu inasema Matthew 18 verses 10. See that you do not look down on one of these little ones, for I tell you that their angels in heaven always see the face of my Father in heaven. Nitusomee hivyo.
Inasema Mathayo 18 mstari wake wa 10 inasema, jihadharini msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, na waambieni, malaika wao huko mbinguni wako daima mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Malaika wao ako ngangari, anawalinda. Kwa hivyo do not despise the little ones. Ukiona mtu mnyonge, ukiona mtu ambaye hana nguvu, usimdharau, kwa sababu malaika wake anaripoti kwa Mungu every time. So nilikuwa nataka kukuonyesha malaika anawalinda wale wanyonge. Malaika mara ingine ana deliver us from enemies, anatuokoa kutoka kwa adui. Hiyo tunaona kutoka Psalms 34 verses 7. Second Kings 6 verse 15 to 17. Second Kings 6 mstari wa 15 hadi 17. Danieli 6:22. Na Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11. Let me read one of those, which is Daniel 6 verses 22. Daniel 6 verses 22.
Yangu ya Kiingereza inasema 6 verses 22. Daniel answered, "O king, live forever. My God has sent his angel and he shut the mouth of the lions. They have not hurt me because I was found innocent in the sight. Nor have I ever done any wrong before you, O king." Tusomee tu hiyo mstari wa
Mstari wa 22 inasema, Mungu wangu, inasema Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake, sina lawama yoyote kwake, na wala sijafanya lolote baya mbele yako.
Okay. Ni wakati Danieli alitupwa katika deni au shimo la wanyama, shimo la simba. Na wakati alipokuwa huko katika hilo shimo, mfalme akakuja asubuhi akaangalia, akauliza, "Danieli uko?" Naye akasema, "Niko, malaika wa Mungu alitumwa kunilinda." Kwa hivyo malaika wa Mungu anakulinda wakati uko kwa shida kubwa. Anatumwa na Mungu kukulinda wakati uko kwa shimo la majaribio. Kwa hivyo ukikaa katika njia za Bwana, Mungu atakuwa akikutumia malaika kukulinda. Maana ingine ya malaika ni ku-encourage. Ana encourage, anaweka nguvu. Hiyo tunaona katika Wafalme 19 mstari wa 5.
Wafalme wa Pili wa Kwanza.
Mfalme wa Kwanza 19 mstari wa 5. First King 19 verse 5. Maana ingine ya malaika ni anatupatia wisdom na guidance. Vile malaika wanatusaidia mara ingine ni he escort the soul at death. Tusome Luke 16 verses 22. Huongoza. Luke 16 verses 22. Luke 16 verses 22. Ninaenda nikirukaruka kwa sababu mambo yote nikiyasoma hapa tutakaa the whole day. Luke 16 verses 22. Yangu ya Kiingereza inasema, "The time came when the beggar died and the angels carried him to Abraham's side." Tusomee.
Luka 16 verse 22.
Yes.
Inasema, basi huyo maskini akafa, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu, na yule tajiri pia akafa akazikwa.
Yes, akafa akazikwa. Malaika wa Mungu Akamchukua.
20.
Fikisha tu hapo. Malaika wa Mungu akamchukua akampeleka kifuani kwa Ibrahimu. Kwa hivyo malaika wanatumwa wakuchukue, wakutoe pahali fulani, wakupeleke pahali ingine fulani. Michael is the one like God. He is a very powerful warrior against evil. He is the chief or head of angels. He is powerful protector known for fighting evil. Gabriel is a messenger of God known for announcing important events such as the birth of Jesus Christ.
Tumesoma habari ya malaika na ni mzuri. Sasa niulize swali, Alex. Malaika walitoka wapi? Waliumbwa na Mungu. Very good. Ah, that is very good. Waliumbwa na Mungu. Hiyo ni kweli. Na hatutauliza maswali mengine. Sijui saa zimefika wapi tuingie demonology. Hiyo tumesoma agerology. Imeisha? Tuendelee kidogo tu, tuendelee kidogo tu, sina saa hapa. Now demonology hiyo nitaguza juu, lakini nitaingia ndani sometimes later. Shetani alitoka wapi? Hiyo ni swali. Ukiulizwa na mtu, mtu atoke huko jiani au huko kwa Gichagi akuja kuuliza shetani alitoka wapi, unamweza mueleza alitoka wapi? Eh? Alikuwa malaika wa Mungu. Very good. Alikuwa malaika wa Mungu. Naona mumesoma sana. Shetani alikuwa malaika wa Mungu. And what happens? Kama alikuwa malaika, what happens? Kulikuwaje akawa shetani na ni malaika wa Mungu na aliumbwa pamoja na malaika wale wengine? Kukawaje awe shetani? Eh? Aha, alikuwa anataka kunyang'anya Mungu ufalme. Hiyo ndio nini ya Collins. Haya, sister, unataka kuongea? Aliingiwa na mapepo. Sawa sawa, aliingiwa na mapepo. Basi ni kama tumejua, ni kama tumejua kidogo. Shetani alikuwa malaika wa Mungu, aliumbwa kama wale wengine. Na tutaona kutoka kwa Biblia huyu malaika ili kuwe ya kwamba amekuwa sasa sio malaika, ni shetani. Kulikuwaje au kuliendaje? Na tutasoma kutoka kitabu cha na niulize kabla tuone hiyo, Satan na demons ni kitu kimoja? Shetani na demons ni kitu kimoja? Shetani ni nini? Demons ni nini? Tofauti yao ni nini? Msomi, tueleze. Demons ni wangapi? Shetani ni wangapi? Imekuwa mzito, imekuwa mzito. Au niachane naye tuseme ya haleluya, tugoke injili. Okay, tutaona haya yote. Na niseme shetani ni mmoja, lakini demons ni wengi. Demons ni wengi, mapepo ni wengi. Na shetani sio pepo, na pepo sio shetani. Hiyo inakukanyanga, hiyo inakuchanganya sasa. Shetani ako na ofisi yake ya ushetani na ni yeye peke yake. Na aligongwa na Mungu wakati alijaribu kujiinua, akagongwa na Mungu. Na ndiyo mama tulisoma katika Revelation, kukazuka vita kali sana huko mbinguni. Gabrieli akatumwa huko wakapigane na huyu dragon, wapigane na yeye. Shetani alitumwa, sio demons. Wakapigana na wao, akapigana na huyu shetani, akapigana na Gabrieli, kwa sababu Gabrieli alikuwa malaika wa vita, akamuweza huyu shetani, naye shetani akarushwa chini. Na ndiyo maana wakati pahali pengine imeandikwa oye ya shetani amerushwa huko chini. Sasa hapa tuko, ametolewa mbinguni, amerushwa hapa chini, pamoja na wale Malaika walianguka na yeye. Amen. Sasa tunaona tofauti. Ni huyo shetani mmoja alikuwa kiongozi wao, akagongwa na Gabrieli, akarushwa chini pamoja na mapepo wale waliokuwa wakimfuata, wale waliokuwa waasi kama yeye, wakarushwa huko chini. Kwa hivyo shetani ni moja, mapepo ni mengi. So unaweza tumiwa pepo na ujue hata pepo huyo ni muasi, utumiwe pepo kwako nyumbani. Na ndio maana kuko msemo mwingi sana watu huko kwa virambu wanasema ishindwe pepo baya, toka pepo baya. Sasa hiyo pepo ndiye inafukuzwa. Na tunaona pepo wakati wa Yesu zilikuwa zimeingia hata watu wale ambayo walikuwa wagonjwa, kama pepo 7 ziliingia mtu mmoja, Yesu akakuja kuzing'oa. Si tunasomanga hivyo? Mtu who was possessed by many demons akakuja akatolewa hizo pepo. Ikitolewa hii ingine inainuka, inatolewa, ikitolewa hiyo ingine inainuka. Hizo ni pepo zinatolewa moja moja, moja moja, moja moja. Shetani anakuwaga na nguvu kutushinda. But the only luck that we have is that we have Jesus. Kama hakuna Yesu, shetani angetuangamiza, angetumaliza, angetuua sisi zote. Lakini ni kwa sababu ya damu ya Yesu, na ndiye maana Yesu alitoka huko juu. Tunaimbanga wimbo ati aliacha, Mungu aliona hatuwezi, akamtumia mwana wake ili tuweze. Na ndio ukitaja jina la Yesu, huyu shetani anatetemeka, ni kwa sababu anajua vile aligongwa vita na huyu Yesu. So the only important thing that we have to consider is that we have Jesus Christ who died on the cross on our behalf. If it were not for Jesus, we will not be able to overcome the devil. Nilikuwa naangalia pahali huyu nani alijiinua. Ni kwa sababu alijiinua, na iko maandishi Okay. Hebu tusome Ezekieli 28. Naona kama nimeiona Ezekieli 28, na msikilize mzuri sana. What happened on that time? Kwa nini walikuwa alijiinua aje? Alirushwa chini kwa sababu gani? Tuende kwa Ezekieli 28 verses 12. Ezekieli 28 verses 12. Na hiyo tutasoma na translation mbili, ya Mama Collins na ya mchungaji. Ezekieli 28 verses 12.
Mstari wa 12, Ezekieli 28 inasema hivi: wewe mtu, 12 inasema, wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro, mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, wewe mfalme wa Tiro ulikuwa upeo wewe mfalme wa Tiro ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na uzuri kamili.
Okay, huyu ni shetani, ulijaa hekima na
Ujasiri, uzuri, ukamilifu.
Ujasiri, Uzuri, ukamilifu. Huyo, that is the description of Satan when he was in heaven. Alikuwa amejaa hekima na ukamilifu. Haya, sasa ni shetani anafanywa description yake. Wakati huo alikuwa hapa duniani. Yaani pahali walikosania na Mungu, hapa ndipo walikosania na Mungu. Tuendelee.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na uvumilivu wa uzuri.
Ya uzuri. Panda hiyo ingine.
13.
13.
Inasema ulikaa Eden, bustani ya Mungu, ulipambwa kwa kila namna ya johari.
Ulikaa, okay, hebu tuendelee, hebu tufafanue hiyo. Ulikaa katika
bustani ya Eden.
Bustani ya yako inasema aje?
Ulikaa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani ilikuwa ikifunika chako akiki na hakuti.
Na hakuti. Tuendelee mchungaji.
Inasema ulikaa Eden, bustani ya Mungu,
Eden, bustani ya Mungu.
Ulipambwa kwa kila namna.
Wewe shetani ulipambwa kwa
kila namna ya johari.
Ya johari.
Hakika tabazi ya sibi.
Topazi na emaridi. Hiyo ni mawe ya dhamana sana. Endelea.
Sabarachati, berili, sardoniki, yakuti, samawi, alimazi na sumari.
Alikuwa amepewa hizo zote huyu shetani katika shamba la Eden. Tuendelee.
Ulikuwa na mapambo ya dhahabu.
Ulikuwa na mapambo ya dhahabu, ndiye alikuwa amepambwa naye.
Yote uliwekewa tayari siku ulipoumbwa.
Uliwekewa tangu ulipoumbwa.
Nilimteua malaika kukulinda.
Niliteua malaika kukulinda.
Uliishi katika mlima wangu mtakatifu. Na kutembea juu ya vito vinavyometameta.
Ulikuwa unatembea pahali popote.
Uliishi maisha yasiyo na lawama.
Maisha isiyo na lawama wewe shetani.
Tangu siku ile ulipoumbwa.
Tangu siku ile uliumbwa.
Hadi ulipoanza kufanya uovu.
Yes, hadi siku ile ulianza kufanya uovu. Unaona, shetani alikuwa amewekwa pahali pazuri sana. Alikuwa ametengewa mambo mazuri sana na Mungu. Alikuwa amewekwa pahali juu sana. Na alikuwa na nyimbo mzuri sana mpaka wakati alianza, mpaka wakati
kutenda maovu.
Alianza kutenda maovu. Tuendelee.
Wewe ulikuwa karibu mwenye ukitiwa mafuta afunikae nami.
Anza 14, tuendelee.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Ulikuwa kerubi kama vile malaika wale tuliona.
Afunikae nami, nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Okay, Kiingereza inasema you are anointed as a guardian cherubim. Ulikuwa umeanointiwa kuwa guardian cherubim. For so I ordained you. Kwa hivyo Mungu akamweka wakfu, akamuordain. Endelea.
Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku zile Ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Yes.
Kwa wingi wa uchukuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu
Okay. Endelea.
Kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Mstari wa 16, mchungaji, tusomee, tuteremke tufike pahali Mama Collins amefika.
16 inasema, ufanisi wa biashara yako ulikujaza dhuluma, ukatenda dhambi. Kwa hiyo nilikufukuza kama kinyaa.
Nilikufukuza kama
kinyaa. Mbali na mlima wangu mtakatifu.
Yes.
Na yule malaika aliyekulinda akakufukuzia mbali na vitu na vito vinavyometameta.
Yes.
17.
Yes.
Ulikuwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wako.
Ulikuwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wako.
Uliharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako.
Ukaharibu hekima yako
kwa sababu ya fahari yako.
Yes.
Nilikupaka chini utongoni, nikakufanya kuwa kiocha kwa wafalme.
Yes.
18.
Yes.
Kwa wingi wa uhalifu wako na udanganyifu katika biashara yako ulipachafua mahali pako pa ibada.
Yes.
Kwa hiyo nilizusha moto kwako,
Niliakisha moto kwako,
nao ukakuteketeza.
Yes, wa kukuteketeza.
Nami nikakufanya majivu juu ya nchi.
I reduced you to ashes, nikakufanya majivu
ya nchi, mbele ya wote waliokutazama.
ya nchi, Mbele ya wote waliyekutazama.
Wote wanaokufahamu kati ya mataifa wameshikwa na mashangao juu yako.
Yes.
Umefikia mwisho wa kutisha na hutakuwapo tena milele.
Na hutakuwako milele. Unaona vile shetani alikuwa amejiinua, alikuwa amewekwa pahali pazuri sana na Mungu, lakini akajiinua, akaona kama vile amejiinua anaweza ingia au kuwa hata zaidi ya Mungu. Na ndiye maana vile kujiinua kwake, Mungu naye akaona kujiinua kwake. Na ndiye maana Mama Collins, tusomee Revelation 12. Baada ya kujiinua hivyo, amejiinua ya kujionyesha, kulifanya aje baadaye? Kulifanya aje baadaye? Tumesikia amejiinua sana. Kutafanyika aje sasa? Mungu atamfanya nini? Yes, 12 verse 7.
Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni.
Kukawa na vita mbinguni. Sasa baada ya kujiinua kukawa na vita mbinguni.
Malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Malaika Mikaeli na malaika wake wakapigana na ile joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Naye huyu joka ambaye ni shetani akapigana na malaika Gabrieli na wa malaika wake.
Nao hawakushinda.
Hawakushinda.
Wala malaika pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi, na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Yes. Ibilisi
Akatupwa hata chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Wakatupwa hapo chini pamoja naye.
Yes. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Okay, fikisha huko. Soma hiyo ya mwisho mchungaji, hiyo ya mwisho tu. Pahali Collins, Mama Collins amefikisha.
12.
Amefikisha 12.
Amefikisha 11.
Soma 11 na 12.
Nasema ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia. Maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa.
Yes.
12. Kwa sababu hiyo furahini
Furahini
enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu.
Yes.
Lakini ole wenu,
lakini ole wenu
inji na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu najua kwamba muda wake uliobakia ni mfupi.
na bahari, Kwa sababu, because the devil has gone down to you, he is filled with fury. Amekasirika sana. Imesema kukasirika. Amekasirika sana. Because he is known for his time is short. Kwa sababu gani?
Inasema 12.
Yes.
Kwa sababu hiyo furahini, furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu, lakini ole wenu inji na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na hasira na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobaki ni mchache.
Yes. Muda wake uliobaki ni mchache. Akaangushwa huko mbinguni, kukawa na sherehe. Ni kwa sababu huyu Ibilisi shetani amefukuzwa kutoka huko. Lakini ole sisi ambaye tuko hapa duniani, ni kwa sababu shetani amekuja na hasira mingi sana, na ndiyo maana anakugonga, anagonga adui, anatugonga kila pahali, kwa sababu ako na hasira mingi sana. Anajua time yake ni kidogo sana. Kwa hivyo ndivyo anakuja, anaingia. Unaona kanisa imejaa, kanisa iko nusu. Unaona watu walikuwa wanapendeza mbele za Mungu, wote wameingia kwa ulevi. Ni kwa sababu huyu shetani ako na hasira mingi sana. Juu ya kurushwa kutoka huko juu kwa mamlaka aliyekuwa naye, akarushwa hapa juu. Hapo ndipo shetani alitokea na ndipo shetani aliingilia. Kwa hivyo mumeona na tumeona vile shetani alijiinua akiwa malaika wa Bwana. Ni kwa sababu aliumbwa akiwa malaika, akaona kama akawa na kiburi. Wapendwa, tusiwe na kiburi. Kama unajua jambo mzuri sana kushinda wale wengine, wacha kiburi, wacha kujiinua. Na juu ya kiburi hiyo kukatokea vita huko mbinguni. Malaika Gabrieli wakaanza kupigana na yeye. Malaika Gabrieli, Michael, ni Michael, Mikaeli ni malaika wa vita, akapigana nao mpaka akamwangusha hapa hapa tulipo saa hii, hapa duniani hii, hapa Kenya, hapa Nyahururu, hapa Karuga. Alirushwa hapa na funjo. Hiyo ni satanology. Tumesoma angelology na tumesoma satanology. Siku hiyo ingine tutasoma Demonology. Amen. Lazima tuwe na mafundisho makali na mafundisho mazito, tujue ya kwamba adui yetu alitoka wapi, analenga nini kwa sisi, walianzana wapi. Amen. Nataka tuamke tuimbe wimbo moja tu, tuombe, alafu nimalizie hapo, sitaendelea sana.